Sababu ya kibali umetupa kuwepo hemani mwako, si kwa bahati mbaya, unalo kusudi juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya wakati uliokwisha kupita. Asante kwa vile ambavyo umetutunza. Asante kwa rehema zako nyingi na neema zako nyingi, kwa siku nzima ya leo ambayo Mungu tumepokea kutoka kwako. Si kwamba tumestahili, lakini umetustahilisha kwa zile rehema zako na ile neema yako. Sasa Bwana, tunatamani kula na kunywa hemani mwako. Nisaidie mtumishi wako nizungumze kile ambacho Mungu umekikusudia kwa watoto wako, kikawe ni daraja kupitia maeneo wanayoyapitia, ikawe ni mwanga kupitia eneo waliloko sasa, ikawe ni fadhili kupitia mazingira walioyapitia. Nisaidie kinywa, nisaidie maneno, nisaidie ufunuo. Tumika na unitumie. Lakini ninamwombea kila mmoja ambaye atapata neema ya kuwepo hemani mwako na yule ambaye atasikia ujumbe huu. Ninakuomba Bwana, usimpunguke, usimpunguke, msaidie kuvuka mahali aliko, msaidie kuinuka, msaidie kuimarika, msaidie nguvu mpya tena, katika jina la Yesu. Tumekuwa nawe katika siku hizi, katika namna ambayo umetusemesha ya siku 90 za maombi ya toba. Saye Bwana, ninamimina moyo wangu mbele zako. Wewe uchunguzaye moyo, waufahamu moyo wangu, vile ambavyo Mungu umeweka mzigo kwa hizi siku. Ninaomba e Bwana, kila siku nipunguzie mzigo huo kwa kusaidia hatua moja ya mtu uliyemkusudia, katika jina la Yesu. Mbingu zifunguke, ardhi iandike, pepo iwe shahidi, neema yako ikatufadhili, rehema yako ikatuwezeshe, katika jina la Yesu. Tunaijishumiliza katika ile damu ambayo katika hiyo inatuhesabia haki, inatuondolea makosa, inatuondoa katika uharibifu. Siku hii e Bwana, tuatamie tena. Tunapoanza tukasikie kuatamiwa na wewe hata tunapomaliza. Achilia mafuta yako Kristo Yesu, kwa hiyo damu yako Kristo. Amen, amen, amen. Unaweza ukaketi tu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nisamehe kwa kuchelewa kusimama, lakini tunamwamini Mungu alilolikusudia atalitimiliza. Mwambie jirani yako, Mungu alilolikusudia atalitimiliza. Haleluya. Jana nilizungumza kipengele cha 7 katika hatua za toba. Kipengele cha 7, hatua za toba, hatua muhimu kwa toba, au hatua muhimu unapoielekea toba au unapofanya toba. Ziko nyingi, mimi nimepewa neema ya kufundisha hizi ambazo nimezifundisha. Kwa hiyo usipingane na zile nyingine ambazo unaweza ukafundishwa pia, lakini mimi kwa neema ambayo Mungu amenifunulia katika engo hii na nimekuwa nikizungumza. Jana nilisema tambua uhusiano uliopo kati ya toba yako na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani unapotubu. Tambua uhusiano uliopo kati ya toba yako na damu ya Yesu pale msalabani unapotubu. Na hapa nilitamani ufikie viwango ambavyo unapofanya toba, toba iwe na majibu. Usitubu tu kwa sababu toba inamgeuza mtu, basi uone kugeuka. Toba inamrejesha mtu, uone kurejezwa. Toba inageuza mwelekeo, uone kugeuzwa. Sasa ili vitokee hivi, lazima kuona uhusiano uliopo kati ya toba unayoifanya na damu ya Yesu. Na hapa nikazungumza vipengele vitatu, siwezi kuvirudia kwa leo, lakini naomba niende hatua inayofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesikia kuwiwa, sitafundisha lakini ninatamani nikwambie tu, sitafundisha lakini uandike, itakusaidia mwenyewe unapoomba. Sitafundisha kabisa kwenye haya maeneo. Nini tofauti kati ya rehema na neema katika eneo la toba? Nini tofauti kati ya rehema na neema katika eneo la toba? Nini tofauti kati ya rehema na neema katika eneo la toba? Nasema mambo machache kabisa. Rehema ni nafasi ya Mungu kutoa hukumu. Ni nafasi ya Mungu kutotoa hukumu sawasawa na hukumu au haki ya hukumu juu ya dhambi ulionayo. Rehema ni nafasi ya Mungu kutotoa hukumu sawasawa na haki ya hukumu au juu ya hukumu ya dhambi zako au dhambi ulizofanya. Ningeeleza hivi kwa Kiswahili chepesi ya kwamba wewe umetenda dhambi na unastahili adhabu, lakini Mungu kwa nafasi yake hakuadhibu wala hakuhukumu, anakuacha. Kwa hiyo kile kitendo cha Mungu kukuacha kinaitwa ni rehema. Amekurehemu, hajakuhukumu. Lakini si kwamba hustahili kuhukumiwa. Nisikilize, si kwamba hustahili kuhukumiwa, unastahili, lakini hajakuhukumu. Amekurehemu, amekutunza. Ni sawasawa na kesi mahakamani, mshtakiwa ameua, lakini yuko mahabusu, hajahukumiwa, hajafungwa, lakini si kwa maana hastahili hukumu, amerehemiwa. Ndio rehema. Sasa kwenye toba uhusiano wake au utofauti wake unakusaidia nini? Kwa sababu kuna wakati unajiona una haki kwa sababu hujahukumiwa, kwa hiyo huoni nafasi ya wewe kuomba toba kwenye hilo eneo, kwa sababu Mungu hajakuchapa, hajakupiga, hajakuhukumu, hajakufunga. Kwa hiyo unaweza usione umuhimu wa kuingia kwenye toba kwenye hilo eneo kwa sababu ya rehema ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine rehema ya Mungu inatupumbaza, tunajiona ni wenye haki au tunaostahili kwa sababu hatujahukumiwa. Nisikilize watu, haimaanishi hatustahili hukumu. Tunastahili, lakini kwa nafasi yake kama Mungu hajatuhukumu. Ni sawa na mzazi nyumbani, mtoto amekosea na anastahili kabisa kwa sheria ya nyumba yako na familia yako, kwa adhabu, ipo adhabu ambayo huyo mtoto anastahili kuipata, lakini kwa nafasi yako kama mzazi unamwambia nenda. Tofautisha rehema na msamaha. Msamaha anasema nimekusamehe. Rehema hasemi chochote, anakuangalia kwenye hicho kipindi. Na hapa ndipo watu wengi wamepotea. Nilisema sifundishi. Oh my God. Nilitamani uelewe maana yake. Umenielewa? Naomba nikutajie vifungu viwili tu vinakutosha kwenye eneo la rehema. Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 na Warumi sura ile ya 6 mstari wa 23. Ni 3 3 3. Okay, sawa. Naomba niende eneo la pili. Neema. Neema. Pale nilisema rehema, hapa ni neema. Neema ni namna Mungu anatubariki pasipo kutazama udhaifu wetu au mapungufu yetu. Neema ni namna Mungu anatubariki pasipo kutazama udhaifu wetu au mapungufu yetu. Neema ni namna ambavyo Mungu anatubariki pasipo kutazama mapungufu yetu au udhaifu wetu. Yaani ni hivi, umesengenya kabisa, umesengenya, lakini bado ukimwomba Mungu chakula anakupa.
Haangalii kiwango chako cha udhaifu. Neema haiangalii kiwango cha udhaifu wa mtu, ni nafasi yake Mungu ya kumbariki mtu. Na neema inakusaidia kuendea kwenye toba. Neema ya Mungu yatuvuta ili tupate kutubu. Ipo hapo kwa nyakati, iko hapo kwa majira. Wakati najifunza nikagundua neema inatunza kusudi ndani ya mtu. Yaani neema ya Mungu inatunza kusudi la Mungu ndani yako. Waswahili mnasema za mwizi 40. Hivi kwa dhambi yako 40 hazijafika? Kwa kosa lako 40 hazijafika? Lakini bado, kwa nini bado tu Mungu anakuinua kwa viwango? Kuna kusudi ndani yake ambalo katika hilo hataki uharibikiwe au upungukiwe au ukengeuke zaidi. Anaachilia baraka yake ili kusogeze kwa Mungu. Na inapokusogeza, unachotakiwa kufanya wewe ambaye unatambua umebarikiwa, neema ya Mungu iko juu yako, sio namna ambayo unastahili, ni neema yake. Unapogundua tu inakupeleka kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ina kikomo, inaweza kuondoka. Na pale ndoa pale mnakutaga mnashangaa mambo, neema ya Mungu imeondoka juu ya mtu, mnajua kumbe na fulani naye ni mzinzi. Hajaanza kuzini leo, ameanza kuzini wakati uliopita. Kumbe na fulani ni mwizi, ameshaiba vya kutosha. Lakini sasa kwa sababu hakugundua ile neema ilikuwa inamsaidia kwenda kwenye toba, Mungu anamuexpose. Na ni hatari sana kwenye eneo hili. Ukitaka kwenda kujifunza vizuri eneo la neema, nenda kajifunze habari ya Daudi, utaelewa vizuri. Daudi alifanya vitu vya ajabu, lakini huoni Mungu anapata hasira na yeye. Lakini kusudi lilivyotimilika, Mungu akamwacha, akamweka mikononi mwake. So ni muhimu kujua ya kwamba kuna mambo, kuna viwango vya baraka unavyo, sio kwa sababu ya juhudi, sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unastahili, ni neema ya Mungu ameiweka kwako kwa sababu ana kusudi ndani lako ambalo katika hilo anataka litimilike. Kuna watu wamefikiri baraka walizonazo ni juhudi zao, ni nguvu, ni uwezo, ni nafasi, ni watu. Hamna, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo neema ya Mungu ni baraka, namna Mungu anatubariki pasipo kutazama udhaifu wetu au mapungufu yetu. Ndiposa pale anasema ninawanyeshea mvua wema na wabaya. Sio tu mvua, hata jua, sio tu jua, hata hewa tunayovuta haipimwi kwa sababu ya wema wa mtu, haipimwi kwa sababu ya udhaifu wa mtu, haipimwi kwa sababu ya makosa, haipimwi kwa sababu ya ukengeufu. Mlevi anavuta hewa, oksijeni hiyo hiyo ambayo huyu muombaji anavuta. Muongo anavuta oksijeni hiyo hiyo ambayo huyu mtakatifu anavuta. Mwizi anavuta hiyo hiyo. Okay, unaweza ukaandika vifungu viwili tu hapo, itakusaidia baadaye unapoomba toba. Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 5 na Warumi sura ile ya 3 mstari wa 24. Waefeso 2 mstari wa 5 na Warumi 3 mstari wa 24. Naomba niende kipengele cha 8. Mmeelewa lakini namna na tofauti zake. Amen. Amen. Sasa kuna wakati unapitia, ni wakati mgumu, unahitaji rehema ya Mungu. Na kuna wakati unapitia unahitaji neema ya Mungu. Ukiitegemea haki yako uvuki. Unahitaji neema ya Mungu, kwa sababu hiyo haiangalii udhaifu wala upungufu. Kwa hiyo kuna kaupenyo wakati mwingine tunatakiwa kupenya tuwe ng'ambo. Yaani unapoomba rehema ya Mungu, unaomba Mungu asikuhukumu Asimame kwenye nafasi yake kama baba. Unapoomba neema ya Mungu, unaomba Mungu akubariki japokuwa haujatengeneza na yeye. Okay. Mnaniruhusu niende eneo la 8. Zamani leo nimalizie hapo alafu tuombe. Nitapitia kwa ufupi sana hatua hizi nyingine. Sasa kipengele cha mwisho cha 8 ambacho nitakifundisha leo ni mshukuru Mungu baada ya kufanya yale mengine yote 7 nimekwambia. Mwisho, mshukuru Mungu kwa kuamini na kwa kukubali ya kuwa amekusamehe na amekurejesha palipo nafasi yako sawa sawa na kusudi la Mungu. Mshukuru Mungu kwa kuamini na kukubali ya kuwa amekusamehe na kukurejesha palipo nafasi yako sawa sawa na kusudi la Mungu. Yaani unapomaliza zile hatua za toba ili kamilike, ni vile ambavyo unaenda kumshukuru Mungu kwamba amekusamehe, amekurejesha palipo nafasi yako sawa sawa na kusudi la Mungu. Na hapa uwe mwangalifu, kwa sababu wakati mwingine anakupeleka kwenye kusudi la Mungu, sio kwenye mapenzi yako, na kusudi lake ni jema sana kuliko mapenzi yako. Nisikilize vizuri, kusudi lake ni la muhimu kwenye maisha yako kuliko mapenzi, kuliko matakwa, kuliko mahitaji. Yaani Mungu akikurudisha kwenye kusudi lake lina utoshelevu, lakini akikupa uhitaji wako bado kesho utahitaji. Lakini ukirudi kwenye kusudi kuna utoshelevu. Kusudi la Mungu limetosheleza vyote vinavyokustahili. Mahitaji ni kiwango cha vile ambavyo unataka kwa wakati huo, hayatoshelezi, hayakukamilishi. Lakini kusudi la Mungu linakukamilisha. Kama kusudi la Mungu linakukamilisha, ni bora kuliko mahitaji yako. Naeleweka? Nasema hivi, mwisho ni lazima umshukuru Mungu ya kwamba amekubali kukusamehe na kukurejesha kwenye kusudi la kwake, sio la kwako. Halo, mwangalie jirani yako. Hey, mwambie sio umeomba nini kwa muda gani ndicho kinaonyesha ya kwamba Mungu amekujibu. Sio umehangaika kwa muda gani, sio umetaabika vipi. Yaani toba inakurejesha kwenye kusudi. Kusudi lina ukamilifu. Hii shika sana. Kusudi lina ukamilifu. Yaani hapa leo hii nikisema uombe, utaomba naomba Mungu nipe afya. Akishakupa afya, kesho utaomba Mungu nipe mali. Akishakupa mali, utaomba Mungu nipe watoto. Akikupa watoto, utaomba Mungu naomba watoto wangu walinde. Akiwalinda watoto, utasema Mungu naomba uwainue watoto wangu. Kwa hiyo mahitaji hayaishi, yapo kila siku, lakini kusudi lina ukamilifu. Yaani kusudi limekusanya hivyo vyote, na wakati mwingine wewe hata vingine hujaomba, kwenye kusudi vipo kama package. Kwa hiyo muhimu kwenye maisha yako ni kulitafuta kusudi la Mungu kwenye njia zako. Kwa sababu gani? Hilo linakuja na ukamilifu wake. Kwa hiyo unamshukuru Mungu ya kwamba amekusamehe na amekubali kukurejesha palipo nafasi yako sawa sawa na kusudi. Wana wa Israeli kwa nafasi ya agano ilikuwa ni taifa kubwa, si ndio watu wa Mungu? Lakini walikuwa ni wamiliki kwa agano, lakini walichukuliwa utumwa wakapelekwa Misri. Mungu anaenda kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Katikati mnajua nini kimetokea? Vyote vilivyotokea ukifuatilia, Sio mapenzi ya Mungu, ni matakwa ya wana wa Israeli kwa Mungu na kwa kiongozi wao Musa, lakini sio mapenzi. Mapenzi ya Mungu ni wao kukamilisha safari na kufika Kanaani. Lakini njiani unaona wanasema tunakufa na njaa. Njiani unaona wanasema tuna kiu. Njiani unaona wanasema kuna magonjwa. Njiani unaona wanasema kuna maadui. Haya yote ni mahitaji, lakini yanapeleka wapi? Yanampeleka huyu mtu wa Mungu Kanaani. Ningesema hivi, unapoomba pima sana maombi yako, yanakupeleka kwenye kusudi au yanakuondoa kwenye kusudi. Kuna watu wameenda wakiomba toba, lakini toba wanayoiomba automatic haiwapandi palipo position kwenye kusudi, inawaondoa kabisa, inawapeleka sehemu nyingine. Mungu anaona amna, hichi sio nilichomwandalia. Hapana, hichi sicho nilichomwandalia. Nilichomwandalia hichi ni bora kuliko hichi anachoomba. Na hapa unaweza ukakuta wakati mwingine hujaomba alafu umepokea. Yaani unapokea kitu ambacho hujakiomba. Sasa hapa watu wengi huwa hamshukuru kwa kiwango kile ambacho mlitakiwa kushukuru. Kwa nini? Kwa sababu hamkiomba, kimekuja kukamilisha kusudi. Wewe unasubiri ulichokiomba. Haleluya. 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 Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 6, nianzie hapo. Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Nasema Shabili ananisaidia kutafuta mic. Hajapewa mic. Okay. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kama kuomba kuna kuomba kwa imani, hata kushukuru kuna kushukuru kwa imani pasipo shaka. Kama kuomba ni kuomba kwa imani, vivyo hivyo kushukuru ni kushukuru kwa imani pasipo shaka. Kwa nini? Kwa sababu usiposhukuru kwa imani pasipo shaka, wewe unafananishwa na wimbi la bahari ambaye unapigwa tu na upepo kwa kiwango chochote. Lakini kama uliomba toba kwa imani, umefuata hatua zote za toba, umeona nafasi ya Roho Mtakatifu, umeona na uhusiano wa damu ya Yesu, umeona uhusiano wa neno la Mungu na toba unayofanya, mwishoni unapokuja kumaliza toba yako unashukuru kwa imani pasipo shaka. Kwa nini? Kwa sababu uliomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutakuwa na mashaka ya kwamba sijajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Kama mwendo wetu ni wa imani kwenye maombi, vivyo hivyo mwendo wetu ni wa imani kwenye shukrani. Na hapa nilisema, nilikuwa nafundisha sehemu maombi, nikawaambia ukiomba sana jambo ukaona halijatokea, badilisha njia, anza kushukuru. We badilisha tu, hama, anza kushukuru. Na kushukuru Mungu kwa sababu umeniinua, na kushukuru Mungu kwa sababu umenifadhili, na kushukuru Mungu kwa sababu umeniponya, ninakushukuru Mungu kwa sababu umenitetea, ninakushukuru Mungu kwa sababu umeniinua, ninakushukuru Mungu kwa sababu umenipigania vita. Vita si vyangu, vita ni vya kwako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umenivusha hapa nilipokuwa nimekwama. Badilisha gia, anza kushukuru, alafu niambie matokeo. Automatic vinaanza kuja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analifuatilia neno lake apate kulitimiliza. Kama ulimuomba alafu umemshukuru, lisipotokea ujue hilo sio la mpango wake, achana na hilo jambo, utakutana nalo mbele, geuka kwenye jambo jingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen. Amen.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Nisikilize. Hapa kwenye kushukuru kuna shida. Watu wengi mnangoja mpaka yatokee kwenye mwili Ndio msogee kwenye kushukuru. Si hamuombi kwenye mwili, mnaomba kwenye roho na kwa imani. Vivyo hivyo kwenye kushukuru, sio kwenye mwili, ni kwenye roho na imani. Alafu kiwango cha mwili ni kiwango cha neno tunasema ni kiwango cha ushuhuda, sio kiwango cha kupokea. Mwili ni kiwango cha ushuhuda, lakini kupokea tunaanza kupokea kwanza rohoni, ndiposa ushuhuda unakuja mwilini. Jesus. Oh my. Okay. Wakorinto wa pili, oh. Wathesalonike wa pili 12:9. Wathesalonike wa pili 12:9.
Wathesalonike wa pili mlango wa
12:9. Wakorinto wa pili 12:9.
Wakorinto
Kuna Wathesalonike hapa chini. Oh my.
Wakorinto wa pili 12:9. Maandiko anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Aha. Aha.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Aha. Ni kitu cha ajabu. Yaani inawezekana yuko kwenye hatua ambayo haoni mchomoko, haoni mpenyo, lakini anasema atajisifia hiyo hatua. Hajisifia kwamba asante kwa sababu ya kansa. Anajisifia asante kwa sababu wewe ni mponyaji wa kansa. Sifa ni nini? Kumbuka kule juu nilikwambia lazima toba yako ilingane na neno la Mungu, lakini ujue sifa ya Mungu wako kwenye hilo eneo la hiyo toba. Mnakumbuka? Kama ni lazima ujue sifa ya huyo Mungu kwenye hiyo eneo la toba, wewe umeenda kwenye eneo la toba mbele za Mungu juu ya uchumi, sifa yake ni Mungu afunguaye malango, ni Mungu abarikiaye. Unapomshukuru unajisifia sifa ya yule Mungu wako kwenye hilo eneo ulioomba toba. Kwa hiyo anasema nitajisifia udhaifu wangu. Kwa nini? Kwa sababu neema yake ndiyo inakamilishwa. Nilikuwa naangalia nikasema, Mungu nisaidie niongezee imani na mimi pia. Kabisa, nisiwe mwongo. Wakati najifunza nikawa naambia Mungu naomba niongezee imani. Wakati mwingine tunatindikiwa kiwango cha shukrani kwa sababu hatujui kiwango cha sifa cha huyo Mungu kwenye hilo eneo. Tunatindikiwa kiwango cha shukrani kwa sababu hatujui uweza wa Mungu kwenye hilo eneo. Tunatindikiwa kiwango cha imani cha shukrani kwa sababu hatujui mkono wa Mungu unaoperate vipi au unafanyaje kwenye hilo eneo. Sasa nikakumbuka yule mtoza ushuru. Yesu alimwambia, shuka, najua leo unashinda nyumbani kwako, shuka. Akashuka yule mtu mfupi Zakayo. Yesu ameingia kwa Zakayo. Unaona kitu cha ajabu, Zakayo hashughuliki na Yesu, anashughulika na kutengeneza aliyoyaharibu. Anakimbia kwenye hazina, anaanza kugawa, anamwambia kama kuna mtu nilimpola ninamrejeshea mara mbili. Yaani anaanza kutengeneza kwanza before kuanza kuongea na Yesu habari zake binafsi zilizompandisha kwenye mkuyu. Sasa ndani ya nyumba ya Zakayo kuna kitu cha ajabu kinatokea. Anakuja mwanamke mzinzi ndani ya nyumba ya Zakayo, kahaba, na anajulikana mji mzima. Anapokea rehema na msamaha ndani ya nyumba ya Zakayo, ambaye muhusika bado hajapokea hiyo lugha. Ndio uone kiwango cha imani kinavyoweza kuwatofautisha. Kuna mwingine anaingia hapa anaanza kumshukuru Mungu, lakini wewe unaanza kupambana. Sasa sio rahisi.
Utapambana, mwenzako anavuka, anaenda kiwango kingine, anasema mbona yule tulikuwa naye tunaomba naye, mbona yule tulikuwa naye fellowship, mbona yule pale tulikuwa naye wapi? Unatoa historia ya yule alikuwaje, lakini huwezi kusema wewe imekusaidia nini. Kwa hiyo kuna wakati usiangalie udhaifu wako, mshukuru Mungu kwa sababu katika huo udhaifu yeye ni Mungu bado, na kwa sababu hiyo yeye ni Mungu, anaweza kukuondoa hapo. Na kwa sababu toba inamgeuza mtu, na wewe umeenda mbele za Mungu kwa toba, ujue ya kwamba Mungu amekugeuza tayari, Mungu amekuondoa tayari, Mungu amekurejesha tayari. Kama ndivyo, tukuze Mungu, mtukuze Mungu. Kuna wale watu walichukuliwa mateka wakapelekwa utumwani, wakaambiwa wale chakula cha mfalme, si ni sawa? Heshima waliopewa walipochukuliwa mateka na heshima waliokuwepo nayo wakati wako kwao ni vitu viwili tofauti. Kwao hata majina yao hayakutambulika. Nisikilize, walichukuliwa kama vijana tu. Kilichowafeva ni kabila na utaifa, lakini hawakuwa na jambo jingine lolote kwenye nchi wanatoka. Walienda kutambulika kule kwa viwango vile. Hata kiwango cha imani yao kinaonekana kule, hakuonekana kwao. Wangeanza kuonyesha kile kiwango toka nyumbani, wasingechukuliwa. Kwa hiyo wanafungua madirisha hivi, amri ya mfalme imetoka ya kwamba yoyote asiyeabudu sanamu atakufa, na wewe unafungua dirisha unaomba, unafungua dirisha wakuone watesi. Sijui unanielewa eh? Yaani ni sawasawa na ufungi geti nyumbani kwako, unawaambia wewe sie nipo, njooni mfungie, njooni muone. Sio jambo rahisi, lakini kwenye kiwango cha toba, kwa sababu umemwomba kwa imani na unajua uhusiano wa toba yako na Mungu wako na sifa yake na neno lake na damu ya Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu, hautakiwi kuwa na mashaka. Hatari ni hii, andika pale, lakini nasikia ndani. Hatari ni hii, kama utaondoka kwenye toba na hatua hizo zote, una mashaka, unaenda kwenye kufuru. Sijui mnaeleweka? Yaani ukiondoka kwenye hilo eneo na mashaka, usipokuwa na kiwango cha shukrani kinachotosheleza, unaenda kwenye kufuru. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hatua kuna kushirikishwa kwa Roho Mtakatifu, kuna kushirikishwa kwa damu, kuna kushirikishwa kwa sifa ya Mungu, kuna kutambua presence ya Mungu, nafasi ya Mungu. Kama ndivyo, ukiondoka na mashaka, unaenda kwenye eneo la kufuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kama naeleweka taratibu. Warumi 8:28 29. Warumi 8:28 29.
Warumi 8:28 na 29.
Aha.
Maandiko yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Aha. Aha.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Okay, sawa. Twende Waebrania sura ya 13 mstari wa 15.
Waebrania 13 mstari wa 15.
15.
Maandiko yanasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Shukrani si inakiri jina la Mungu?
Kwa hiyo anasema tumpe tunda. Kwa nini tunampa tunda? Kwa sababu tunaamini katika uungu. Mungu ana sifa zile kuu tatu. Lakini nitakuja kuzisema hapa siku moja, sifa zake za tatu. Moja, habadiliki. Mbili, ni wa wakati wote mahali pote. Alafu tatu, ni Mungu anayeabudiwa na miungu mingine. Yaani yeye hafanyizwi au hafanyiki na kitu, yeye anafanyika na Mungu. Sasa kwenye hizo sifa lazima kinywa chako kijue ya kwamba uliyeenda kumwomba toba sio Sumila, sio mama pale Grace, sio mtumishi fulani. Uliyeenda kumwomba toba ni Mungu, na sifa yake ya kiuo uungu haina mashaka kabisa. Kwa hiyo midomo yako lazima iseme lugha ya kama tunda. Tunda ni kama shukrani, kuthamini. Waefeso sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Oh, Jesus. Kuna mahali natamani nifike nimalizia.
Waefeso 4 mstari wa 6 na wa 7.
Aha. Wa 6 na wa 7.
Maandiko yanasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Aha.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Anasema yeye ni Mungu wa yote, mahali pote, nyakati zote. Sasa katika hiyo, kwa nini unakosa ujasiri wa kumshukuru? Ukienda kwa Ayubu anasema vitu vigumu kidogo. Hasemi ukiwa umeomba toba, anasema mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu au kwetu. Sasa wewe umeenda kwenye toba, uone Ayubu hajaenda kwenye toba, wewe umeenda kwenye toba, shukrani yako wewe na Ayubu vinafanana? Yaani wewe umeshafika birikani, yule yuko nyumbani anapanga kwenda birikani. Hamwezi kufanana, hamwezi kufanana. Kwa hiyo kiwango cha shukrani lazima kionyeshe kiwango cha namna ya ulivyopokea au unavyotarajia kupokea. Miaka michache huko nyuma, kuna vitu vilikuwa vinatokea wakati tunakuwa, havikuwa vya kawaida, havikuwa vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu asante ilikuwa ni sentensi ambayo unatakiwa kujifunza kwenye kila kitu cha maisha yako. Asante ni lugha ambayo ilitakiwa isipungue mdomoni mwako. Sijui kama na nyinyi mlikuzwa hivi. Yaani ni asante, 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 asante. Yaani ni asante, asante. Ukichapa unaambiwa haya, sema asante. Sema asante, nitakuongeza. Asante mama, asante. Usiposema anakugonga tena. Mpaka useme asante. Siku hizi imekuwa tofauti sana. Sasa hivi tumehama kwenye asante, tumeenda kwenye sawa. Sijui kama mnagundua. Sawa na basi. Kwa hiyo tumehama kwenye kiwango cha asante, tumeenda kwenye sawa na haina shida. Sawa, haina shida. Lakini kiwango cha asante hakipo. Siku moja nilikuwa nimepewa chakula alafu sijasema asante, mama akanisukumia na sufuria mdomoni. Chwa! Sema hii kitu ni noma hii. Yaani asante tu, yani ilikuja sufuria yote mdomoni. Chwa! Mama angeniua yule mama. Lakini ni nini? Sasa huyo ni mwanadamu. Hata wewe ukimpa mtu kitu unatarajia kwambia asante, asipokwambia unasikia kusononeka. Si tuko hapa Tunasikia kusoma. Sasa Mungu umeenda kumuomba, ni issue likubwa. Likubwa. Anasema hamna shida mwanangu, mimi nakufanyia. Unaanza kumwambia tu asante. Unapata invitation letter ya kwenda sehemu fulani. Invitation, mwaliko. Unashukuru kweli kweli, hata una passport, una visa, lakini mwaliko tu unakufanya kiwango cha shukrani. Mungu je, hiyo nafasi tu ya kukusikiliza ni vitu vidogo. Kama mnakumbuka nilikwambia kwenye toba na kwenye maungamo usidharau vitu vidogo. Kwa hiyo kama umeomba kiwango cha kuponywa, shukuru kwa kiwango cha uzima. Inaeleweka? Kama umeomba kuinuliwa, shukuru kwa kiwango cha ukuu. Kama umeomba kuachiliwa huru, shukuru kiwango cha mtu huru. Sasa hapa ndipo ambapo Wakristo ni sio Mungu, hapa tumefungwa wengi. Naomba tusome Isaya. Naomba wote wenye Biblia wote tufungue Isaya. Isaya 14:3. 14:3. Isaya 14:3. Isaya 14:3. Isaya 14:3. Huwa naweka neno kwenye profile yangu. Nilipofika hapo nikasikia niweke, lakini ndani nikasikia hapana, hiyo siweki, iache. Hii iache. Lakini utafurahi. Sijui kwa nini mimi nimesikia kuimarishwa zaidi. Yaani zaidi. Yako maneno mengi, lakini hili nilipofika hapo nikaona taabu yangu imeisha. Shida yangu imeisha. Mmefika wote? 14 ngapi? 3. Hebu tuisome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
Tena Bwana, itakuwa siku ile Bwana atakupa raha. Yaani niliposikia hivi nikasema afu kuna neno analisema gumu kidogo. Si tumesema toba inakurejesha, si ndio? Si ndio? Tumesema toba inakuondoa, toba inakugeuza. Nisikilize, anasema hivi, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni. Raha baada ya huzuni. Alafu anasema hivi, na baada ya taabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Watu wa Mungu, kuna maeneo tumetumikishwa kwenye utumishi mgumu. Huwa nikifika hapa namkumbuka Paulo, anasema kweli kabisa, nilitakalo silifanyi, nalifanya nisilolitaka. Huo ni utumishi mgumu sana. Ulitakalo ulifanya, unalifanya usilolitaka. Hamna kitu kingine. Huo ni utumwa, sio utumishi. Huo ni utumwa. Yaani tumekuwa kwenye eneo la utumwa katika utumishi wa kufanya yasiyo mapenzi ya Mungu na wala yasiyo mapenzi ya kwetu. Tumekuwa chini ya kifungo. Lakini pale anasema mtapata raha. Kuna wakati wa uchungu, wa taabu, tumelia sana, tumehangaika sana, tumepigana sana, tumepambana sana, tumejitoa sana, lakini havikuleta tija. Sasa huu baada ya toba sio wakati wako, ni wakati wa Bwana. Yaani toba, wewe unajiondoa, wewe unaondoka, unamwacha Mungu ndo anafanya. Wewe umeshamwambia, yeye anafanya. Sasa unatakiwa ndo yeye ndo anajua nafasi yako ni ipi, na yeye ndo anayejua kusudi ni lipi, na yeye ndo anayejua wapi unatakiwa kuwepo wakati huo. Yeye ndo anayejua vipi umepoteza, vipi Imeliwa, palale wamekula wapi, madumadu wamekula wapi, tununu zimekula wapi, yeye ndo anayejua. Wakati mwingine wewe hata hujui, na hata ukionyeshwa hutakubali ya kwamba hapa palale walikula, hapa tunutu walikula, hutakubali. Kuna mahali ukipelekwa ya kwamba ukionyeshwa ulikuwa gerezani, hutakubali. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulijiona ni mtu huru, hukujiona umefungwa, lakini kumbe ulikuwa unatumikishwa katika huo uhuru. Uhuru ulionao ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya muda naomba nikusomee, utasoma nyumbani uandike. Mimi nitakuwa nimemalizia hapa kwenye hii eneo la tano. La nane. Si ni sawa mtu wa Mungu? Haleluya. Zaburi ya 106 mstari wa kwanza. Zaburi ya 106 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 34 35. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 34 35. Lakini pia Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5 sura wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 18. Zaburi ya 136 mstari wa 3. Zaburi ya 136 mstari wa 3 na Zaburi ya 118 mstari wa 29. Zaburi ya 118 mstari wa 29. Lakini utasoma Zaburi ya 100 mstari wa 5. Sijui kama ya mwisho ni Zaburi ya 105, inayofuata ni Zaburi ya 118 mstari wa 29 na inayofuata ni Zaburi ya 136 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, lakini pia Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 34, 35 na Zaburi ya 106 mstari ule wa kwanza. Haleluya. Naomba kama kuna swali kwenye hizo hatua 8 nimezifundisha kwa dakika 5, alafu nitaenda kwenye. Kuna maeneo mengine yalikuwa yanaingiliana ili yakusaidie kupata nguvu ya kule naenda kufanya. Si ni sawa watu wa Mungu? Leo hii umeelewa tunaposema unatakiwa kufanya toba. Umejua hizo hatua unatakiwa kuzifanya. Si ni sawa? Ili toba iwe ilete mabadiliko binafsi ya kwako. Lakini nilikwambia muhimu kwenye maungamo. Amen. Sianze toba huna maungamo. Yasema maungamo. Kama kuna swali, kama kuna swali, kama ni watu wa Mungu wakaombe sana. Kama kuna swali. Haleluya. Hivyo nikiwapa maandiko mnaenda kusoma kweli? Napataga mashaka. Napataga mashaka. Angalia jirani yako. Wewe unapata muda wa kupitia. Au nakuwa nimekupa gia za usingizi, kwa sababu hapa niliwafundisha gia ya usingizi. Niliwaambia hapa watu, gia ya usingizi mmoja wapo una stress, wewe jipe mtihani wa kusoma Biblia. Nakwambia utalala utajua iko wapi. Yaani kile kitendo cha kuweka hapa usome, usingizi ushapita. Na hata imetupwa kitandani eneo gani hutajua, utakutana nayo asubuhi. Au jipe muda wa kuomba saa 10. Wewe jiwekee ratiba kwamba saa 10 nitaamka kuomba. Si usingizi unakusumbua kwamba saa 10 mimi nitaamka kuomba. Uone utachapa usingizi, utaamshwa saa 4. Hizo zinaitwa gia za usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mna swali simama.
Sasa naomba unisaidie hapa kina John. Mzee Kibisa sogea huko mbele.
Wa juu umeinuliwa, umeinuliwa,
Naomba watumishi wa Mungu mpate dakika chache kuombea hawa watu wa Mungu. Mpate dakika chache kuwaombea.
Uumbaji, uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, Baba umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Uumbaji, uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Mwambie tena Bwana, Bwana umeinuliwa, Yesu wewe, Yesu wewe, peke yako wewe ni Mungu. Uumbaji, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Peke yako Bwana umeinuliwa, Yesu wewe, Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba uumbaji,
Basi watumishi wa Mungu, tutaenda kwenye toba. Toba yetu itaelekea kwanza kwenye neema. Mtumishi ametuelezea kwamba neema ya Mungu inapokaa juu yetu tunaweza tukajihesabia haki. Kumbe ni neema ya Mungu imetukalia. Kumbe neema ya Mungu inatuvuta kwenda kwenye toba. Inawezekana kuna vitu ambavyo tumevimiliki, Mungu ameendelea kututendea, ameendelea kutufanyia, kumbe tumefunikwa na kale ka neema. Hebu tuende tutubu, tuombe toba kwa Mungu, tujiambatanishe na Kristo Yesu ili msamaha wake uweze kupita juu yetu. Maana kama alivyosema, kama ulikuwa unamsikiliza vizuri, tuko pamoja kwamba inawezekana neema imekukalia, baraka zinakuja, au unafanya matendo mabaya lakini ukachelewa, utasikia kwamba Mungu ameshakuweka wazi uzinzi, wizi, utapeli. Hebu tuende mbele za Mungu kwanza, shughulika na hiyo toba, kuomba kwamba Mungu asante kwa kuwa neema yako imeendelea kunihesabia haki. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa kuwa wewe ni mwema, sante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu kwetu, sante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye neema yako haiondoki kwetu mpaka tumefika mahali ambapo tumekuwa wakaidi. Siku ya leo, e Mfalme, tunasogea madhabahuni pako. Neema yako imetufunika katika mengi, neema yako imetufunika kwenye baraka, neema yako imetufunika kwenye mema, neema yako imetufunika majumbani, neema yako imetufunika kwenye ndoa, neema yako imekuwa ikitufunika kwenye biashara, neema yako imekuwa ikitufunika kwenye mahali pako pa kazi. Baba, katika jina la Yesu, neema yako imeendelea kutufunika kwenye utumishi. Nasi Baba tukutambua kwamba ni kwa neema yako tumejihesabia haki, tumeona kwamba tunafaa, tumejiona kwamba tunafaa kwa sababu tunavyo, kwa sababu tumefunikwa, kwa sababu tunawezeshwa, kwa sababu utuhukumu. Baba, katika jina la Yesu, kupitia somo hili ambalo limetufundisha juu ya neema inapokaa juu ya mtu, Baba, tunakusii, tunakuomba, tunaanguka madhabahuni pako, tunakuja kwa toba, tunakuja kuomba rehema, tunakuja kuomba toba. Baba utusamee, Baba uturehemu, Baba utusamee, Baba uturehemu, maana wewe ni mwingi wa rehema, Mwingi wa msamaha. Baba, tunaungama mahali ambapo tumejihesabia haki kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye mashamba, mahali petu pa kazi. Hatukuona umuhimu wa toba, hatukuona ulazima wa toba. Baba, tukatembea kwa sababu tuhukumu. Tunakusihi kwa damu ya Yesu Kristo. Umetupa kipindi kirefu ambacho Mungu umetuvumilia, ambacho Mungu umetuacha, ambacho Mungu ulituachilia. Leo hii e Bwana, kwa sababu dhambi inapojulikana kwenye maisha ya mtu, ndipo mtu anajutia ile dhambi. Tunajutia huo uovu, tunajutia e Bwana kutembea na neema yako pasipo toba. Tunajutia e Bwana kutembea na neema yako pasipo toba. Tunaanguka madhabahuni pako, tunaanguka mezani pako. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu mwenye kusamehe, ambayo nasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami niko tayari kuwapumzisha. Tunakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, tunakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu ya utakaso, ile damu inayotuhesabia haki, ile damu inayotuosha, ile damu ya Kalvari. Tunakusihi kupitia damu ya Yesu, Baba, ukatusamehe, ukatuoshe, ukatusafishe, ukatutakase. Tunatamani kuhama maeneo ambayo tulikuwa, tunatamani kuvuka eneo ambalo tulishikiliwa, tunatamani kwenda mahali ambapo tulikuwa tujapata ile hatua. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunakusihi kupitia damu ya Yesu Kristo, pita kwenye mioyo yetu, pita kwenye nafsi zetu, pita e Bwana kwenye mawazo yetu, pita mahali tulipojitukuza, pita mahali tulipojihesabia haki, pita mahali tulikojikuza, pita mahali ambapo tulijiona bora, pita e Bwana, pita katikati yetu, pita kwa msamaha. Usituache e Bwana, sisi tu watoto wako, usituache Bwana, sisi tu watoto wako. Tumezaliwa kwa njia ngumu, kwa njia ya msalaba, kwa njia ya mauti. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tangaza rehema, tangaza msamaha katika jina la Yesu. Tunatamani kwenda kwenye hatua nyingine. Baba tusaidie, Baba tuvushe, vusha kila mmoja kwa sehemu yake, vusha kila mmoja, mfanyabiashara, vusha e Bwana, vusha mhubiri, vusha watumishi, vusha wafanyabiashara, vusha wafanyakazi katika hichi kipengele cha neema. Vusha kila mmoja, awe ni mfugaji, awe ni mtu wa mashamba, awe mjasiriamali. Baba mvushe kila mmoja kwa sehemu yake, awe ni mwanafunzi. Baba mvushe kwa neema yako katika jina la Yesu, kwa njia ya toba, kwa njia ya msamaha. Tunaomba rehema Bwana, kamvushe kila mmoja, kamvushe kila mmoja, kamvushe kila mmoja, kamvushe kila mmoja.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunaomba kwako e Bwana, achilia rehema zako kwenye maisha yetu tena Mfalme. Tunaomba uachilie rehema zako, mwambie tu Bwana, achilie rehema zako kwenye maisha yako, achilie rehema zake kwenye maisha yako, maana ni kwa rehema tu za Bwana tunapata kuendelea mbele, ni kwa rehema zake Mungu anapata kutusamehe. Sio kwamba tumestahili sana, isipokuwa kwa rehema zake tunastahilishwa, isipokuwa ni kwa rehema za Bwana tunastahilishwa, si kwa kupenda kwetu, isipokuwa kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu anaturehemu sai. Baba, tangaza tu rehema za Bwana kwenye maisha yako, mwambie Mungu aendelee kuachia rehema zake kwenye maisha zako, kwenye maisha yako. Baba, tunaomba rehema zako Baba, achilia rehema zako Baba, tunaomba hizo rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba rehema zako kwenye maisha yetu e Bwana, tunapotoka, tunapoingia, mahali popote ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Yehova, tunaomba rehema zako Yehova, tunaomba rehema zako, maana ni kwa rehema zako peke yake tunarudishwa panapo kusudi na kuanza kutembea na kupanda panapo kusudi. Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema, si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya uwezo wetu, lakini kwa wingi wa rehema zako Baba, utukumbuke tena kwa wingi wa rehema zako Baba, utukumbuke tena kwa wingi wa rehema zako, na kwa rehema zako e Bwana, utupande panapo kusudi, utuweke panapo kusudi, uturudishe panapo kusudi, uturejeshe panapo kusudi, katika jina la Yesu. Ikiwa ni dhambi e Bwana, hii tuondoe panapo Kusudi na kutupanga kwenye mahali ambapo ili tamani tuwe kwao na kutumikia hilo kusudi na shauri hilo la dhambi. Na hivi sasa Bwana, kwa rehema zako tunaziitia rehema zako, achilia rehema zako kwenye maisha yetu e Bwana. Tunaomba rehema zako e Bwana, tangaza hizo rehema zako, na kwa rehema zako Bwana uturejeshe panapo kusudi, uturejeshe panapo kusudi, uturejeshe panapo nafasi, ili Bwana twende kwa mashauri yako na kulitumikia hilo kusudi lako na kukaa hapo panapo kusudi lako, maana neno lako lipo wazi. Nje ya kusudi yako sisi ni wahitaji, nje ya kusudi lako sisi ni wahangaika. Bwana, tunahangaika, tunapata taabu, tunapata mataabiko. Ni sawasawa na lile neno ambalo linafundisha katika mwana mpotevu alipoondoka kwenye kusudi, alipatana na mahangaiko, alikula chakula cha nguruwe. Sai Bwana, tulipoondoka Bwana kwenye rehema zako tukapata taabiko nje ya kusudi lako, lakini neno lako sema ndani ya kusudi lako kuna ukamilifu, ndani ya kusudi lako kuna ukamilifu, ndani ya kusudi lako kuna ukamilifu. Hakuna kuhitaji chochote, kwa sababu kusudi linatupa vyote, kusudi linaachilia vyote, kusudi linatupa kila uhitaji ili kuweza kulisha na kulitimiza ile kusudi. Baba, kwa rehema zako, kwa rehema zako Baba, achilia rehema zako juu yetu, achilia hizo rehema zako Bwana, achilia hizo rehema zako tena Bwana. Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako Baba, achilia rehema zako, na kwa wingi wa rehema zako turejeze panapo kusudi, tupande panapo kusudi, tupe neema kulisi kusudi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Maana jioni tumefunikwa na hiyo kiu, tumefunikwa na hiyo shauku ndani yetu kwa lile neno lako ambalo umetupa Bwana. Baba tunaomba, Baba tunaomba, Baba tunaomba, Baba tunaomba, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, rehema zako sai, watoto wako tuna kiu, watoto wako tuna shauku ya kuona Bwana tumefunikwa na rehema zako, na kwa wingi wa rehema zako Baba tusaidie parudi panapo nafasi, tusaidie kuishi sawasawa na ile kusudi ambalo kwalo unakusudia kuumba kwetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba tukumbuke tena sai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Mshukuru Mungu tu kwa sababu amekupa nafasi ya kusikia zile hatua 8. Haijalishi hata kama umesikia 2, we mshukuru tu kwenye zile zote 8. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeweka maarifa ndani yangu. Ninakushukuru kwa sababu umenipa ufunguo. Ninakushukuru kwa sababu umeachilia hekima. Ninakushukuru kwa sababu umeachilia nafasi ya mimi kutambua, ya mimi kuvuka, ya mimi kuvusha vyote vilivyoshikiliwa. Nenda tu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu. Vile ambavyo amesema na wewe, na vile ambavyo amezungumza na maisha yako, na vile ambavyo amezungumza na hali unayopitia, mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu, mwambie asante kwa sababu umesema nami, na neno lako ni amini, na neno lako ni kweli. Mshukuru Mungu tu kwa hiyo hatua, alafu tunaenda kumaliza. Mshukuru Mungu tu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunalibariki, tunalitukuza jina la kwako. Sante e Bwana kwa ajili ya kila hatua ambayo tumepita. Sante kwa kila hatua ambayo umetufundisha. Sante Baba, tunarudisha sifa na utukufu. Kile ambacho kilikuwa kifahamiki, Baba umekwenda kukifunua machoni petu. Kile ambacho tulikuwa tukijui, Baba ulienda kutujulisha. Nasi Baba tunaleta sifa na utukufu na asante. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako. Sante kwa ajili ya mtumwa wako ambaye ulimpa hizo hatua za kutuvusha, kutupeleka katika neema nyingine. Tunakushukuru e Bwana. Sante mfalme wa falme, sante Bwana wa mabwana, maana mambo ambayo hayakujulikana kwa macho, jicho ambalo halijawahi.
Kupata kuyaona Baba, unayafunua kwa watoto wako Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua. Yale mambo ambayo Bwana yamefichwa kwa watu wengi, yamefichwa machoni pa watu, wewe umependa kuyaweka wazi, ili Bwana hayo mambo tukisha yajua yaweze kutuvusha, yaweze kutupeleka katika hatua nyingine. Tuna kila sababu ya kusema asante, maana kusudi lako e Bwana kuyaleta haya. Kuna hatua ambayo unataka tuende, kuna mahali unataka tuvuke, kuna mahali unataka tufike, lakini ukaona hatuwezi kufika pasipo hizi hatua ambazo zitatakiwa kufanyika ili kuyafikia tunayoyataka na kuyafikia yale yaliyo mapenzi yako. Pokea sifa na utukufu na heshima. Sante kwa ajili ya wamama, sante kwa ajili ya wababa, sante kwa ajili ya vijana, sante kwa ajili ya mabinti, sante kwa ajili ya wazee, sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amekwenda kusikia, amekwenda kutega sikio, nawe Baba umeenda kuachilia. Tunaamini katika Kristo, ndiyo maana tunakupa shukrani. Hatuwezi kufundishwa, hatuwezi kujifunza tukabaki kama tulivyokuwa. Tunajua liko kusudi lako jema, uko mpango wako mzuri ambao ulikuwa unakusudia kupitia hatua hizi, kwamba tunakwenda mbele, kwamba tunasonga mbele, kwamba tunaelekea pengine, kwamba tunakwenda viwango vingine. Pokea sifa na asante, pokea tukuzo e Bwana, pokea shukrani zetu Baba, tunakubariki na tutakapofika kule Baba, tunyime kutukuka, tunyime kujiinua, tunyime kujivuna, tunyime roho ya kiburi katika jina la Yesu, maana tunatambua yote yametendwa kwa ajili ya wema ambao unatuwazia, ambao unatufikiria, ambao umetupangia katika siku za usoni. Sante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumwa wako ambaye ameshika zamu katika siku ya leo, pia kwa ajili ya kuachilia ule ujumbe ambao ulikuwa umempa. Tunaachilia neema yako tena juu yake, tunaachilia ulinzi juu yake, tunaachilia mkono wako juu yake. Endelea kumpa maarifa, endelea kumpa maarifa, endelea kumpa maarifa, endelea kumpa hekima, endelea kumpa hekima, endelea kumpa hekima, endelea kumpa ujuzi, endelea kumfunulia kile ambacho e Bwana unatamani tena watoto wako wapate kukisikia, wapate kujifunza ambacho ni chema. Baba, endelea kukiachilia kwenye kinywa chake, kwenye moyo wake. Watu wako tuko tayari kwa ajili ya kupokea ile zawadi ambayo utaitoa kwa wakati mwingine na kwa majira mengine. Baba, endesha ulinzi kwenye ofisi, achilia neema kwenye familia yake katika jina la Yesu. Tunajiweka na sisi kwenye mikono yako iliyo mema, tunajikabidhi kwenye mikono yako, tunakabidhi ndoa zetu, familia zetu, watoto wetu, nafasi zetu za kazi, tunakabidhi mikononi mwako, tunakabidhi majumba yetu, tunakabidhi Bwana nafasi zetu, biashara zetu, mashamba yetu, tunakabidhi mali zetu mikononi mwako, maana Bwana unasema tukukabidhi wewe, utakuwa tayari kufanya. Tunaachilia kila kitu kwenye mikono yako iliyo.